بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa katika darasa yetu ya tauhid katika kitabu Sittatul Usul al-Azima kilichoandikwa na al-Imam al-Alim al-Jalil Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali Tamimi rahimahullah ta'ala, kitabu ambacho shekhe ameweka misingi sita, misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha ndani ya Qur'an, ubainifu wa wazi na ubainifu wenye kueleweka, misingi ambayo kila Muislamu anawajibika kuijua, lakini pia Muislamu anawajibika kuifahamu na anawajibika kuifanyia kazi katika maisha yake. Na lau Waislamu wataifanyia kazi misingi hii sita, basi ni sehemu kubwa kabisa itakayokuwa imewapelekea wao kuthibiti katika kupewa nusura na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maadui zao na kulindwa na shari za wale wenye kuwafanyia uovu na dhulma, kama wao wataisimamisha misingi hii sita. Tulisoma msingi wa kwanza ambao ameuandika Sheikh rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hichi cha Sittatu Usuli Adhima, kwamba msingi wa kwanza ulikuwa ni al-ikhlasu dinu lillahi, kuitakasa dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wamwabudu Allah vile ambavyo wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia msingi huo ukawa unabainisha kinyume chake ambacho ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaweza kuona namna gani shaitani alivyowatengenezea watu ikhlasi kwa kuingizia shirki, kwa kuabudu mawalii na malaika na viumbe wengine katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona msingi wa pili pia, baada ya kuwa watu wameitakasa dini kwa ajili ya Allah na wamejiweka mbali na ushirikina na washirikina, watu wanatakiwa wawe na ijtimai fi din, watu wakaamrishwa na Allah wawe wamoja katika dini, washirikiane katika dini, wapendane kwa ajili ya dini, wasaidiane kwa ajili ya dini, na wala wasigombane na wala wasizozane, kwani hayo yanapelekea kumpoteza nguvu yao na kuondoa umoja wao na mshikamano wao. Lakini pia tukaona pamoja kwamba watu wameamrishwa kuwa wamoja katika dini, pia watu wamekatazwa kutengana katika dini. Haziruhusiwi farka katika dini na watu kuanzisha makundi katika dini. Wanatakiwa watu wawe wamoja na waipeleke dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Msingi wa tatu tukaona baada ya kuwa watu wameitakasa dini kwa ajili ya Allah, wamejiweka mbali na ushirikina na wameshikamana katika dini, wamejiweka mbali na kutengana katika dini, wakatakiwa watu kuwasikiliza na kuwatii viongozi wao, kuwasikiliza na kuwatii viongozi wao, kwa sababu jamii na watu hawawezi kwenda pasina kiongozi. Tukaeleza msingi huo vizuri, na pia tukaona msingi wa nne ni msingi ambao ulikuwa unabainisha baina ya elimu na wenye elimu, fiqhi na wale wenye fiqhi, na kubainisha wale ambao hawana elimu lakini wamejivalisha joho la elimu, Na hawana fiqhi katika dini, lakini wamejivalisha joho hilo kwamba wao ni mafakihi katika dini. Kwa hiyo umuhimu wa kusoma tukauona na kuwajua wenye elimu pia tukaona. Msingi wa tano tuliosoma katika wiki iliyopita ulikuwa ni msingi ulikuwa unabainisha ni kina nani mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni zipi sifa za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona mawalii na tukaziona sifa zao ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, na kila mmoja anahitaji kuwa na sifa hizo ili kutengeneza uhusiano mzuri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakuwa katika msingi wetu wa sita, nao ni msingi wa mwisho katika misingi sita ambayo imetajwa kwenye kitabu hichi cha Usulu Sittatul Adhima, nao ni msingi ambao unazungumzia raddu shubhatu allati wada'aha ash-shaytan fi tarki al-Qur'an was-sunnah, majibu ya shubha iliyowekwa na shaitani kwa wanadamu kunako kuiacha Qur'ani na Sunna na kufuata rai za watu na matamanio ya watu ambayo yamekuja katika namna tofauti tofauti. Huu ndio msingi wetu wa sita ambao tutausoma katika darasa yetu ya leo biaunillahi ta'ala. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, al-aslu sadis, msingi wa sita, raddu shubhata, ni kurejesha utata, allati wada'aha ash-shaytan, utata ambao ameuweka shaitani ibilisi la'natullahi alayhi, fi tarki al-Qur'an was-sunna, katika kuacha kufanyia kazi Qur'ani na watu kuacha kuifanyia kazi sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ittiba'i araa wal ahwaa, na matokeo yake watu wakafuata rai tu zinazotolewa na watu na matamanio yanayopendekezwa na watu, almutafarriqata almukhtalifa, yaliyo tofauti tofauti na yenye kuwatoa watu katika njia ya sawa. Wahia, na utata wenyewe ni kwamba anna alqur'ana was-sunna, kwamba Qur'ani na sunna, yani Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, la ya'rifuhuma illa almujtahid almutlaq, hakuna mwenye kuweza kujua vitu hivi, hakuna mtu mjuzi anaweza kujua undani wa Qur'ani, wala hakuna mtu mjuzi anaweza kujua undani wa sunna, isipokuwa yule mtu ambaye ni mujtahidi wa moja kwa moja kabisa. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui katika Qur'an na Sunna, kwamba kuna baadhi ya watu maalum ndio wenye kujua, lakini watu wengi hawajui. Kwa hivyo sio mchezo bwana wewe kujishughulisha na Qur'ani ama kujishughulisha na Sunna. Na hata mtakumbuka katika baadhi ya maneno yaliyoenea kwa watu, ukisoma sana Qur'ani unakuwa nani? Utakuwa mwehu. Sasa unamuona huyo Qur'ani sana, sio kadhurika bwana. Ukisoma sana Qur'ani utakuwa mwehu tu, itakudhuru hii bwana. Hii waachieni watu maalum bwana. Simezisia hizi kauli, basi hazikuanza leo hizi, za miaka hiyo iliyopita huko zamani. Kwa hiyo Qur'ani hii hata wale wenye kusoma pia wanajua kiasi kidogo sana, hawajui yote, ila kuna watu maalum wenyewe hasa ndio wenye kuijua Qur'ani. Hii ndiyo shubha aliyoiweka Ibilisi kwa watu. Walmujtahid huwa almawsufu bikadha wa kadha, na wanasema mujtahidi ambaye tunamkusudia sisi anayeweza kuijua hii Qur'ani ni yule ambaye ana sifa kadhaa na sifa kadhaa. Yani wenyewe wamemwekea masharti, awe ni walii fulani, awe ni sharifu fulani, Ndo anaweza kuijua Qur'an, na sio kila mtu tu eti anaweza kujua Qur'ani hii akajua maana yake akajua makusudio ya hizi aya za Qur'an. Hapana. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, awsafan la'allaha la tujadu tammatan fi Abi Bakr wa Umar, sifa ambazo wanazitaja hawa watu, sifa hizo waweza pia hazipatikani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hizo sifa wanaweza kuwa hawana wao, wanaziweka kwamba sifa hizo ndio zitafanya mtu ajue Qur'an. Fa in lam yakun al-insanu kadhalika, kama mtu hatakuwa hivyo wanavyotaka wao, falyu'rad anhuma fardan hatman la shakka wala ishkala fihi, anatakiwa aiwache Qur'ani kama ilivyo na aziache hadithi za mtume kama zilivyo. Tena liwe jambo la lazima kwake, halina shaka wala lisimtie shaka kuacha vitu hivi viwili. Haya ndio maneno wanapewa watu, na hii ndio utaona watu wengi hawajui kusoma Qur'an, na wale wanaojua kusoma Qur'ani hawajui maana ya Qur'an, hawajui. Kwa nini wanasema hii bwana huwezi kujua hivi hivi, hii kuna watu maalum ndio wamechaguliwa wanajua. Hao nyie hamjawahi kusikia kwamba wanasema hakuna herufi isiyokuwa na maana? Wewe unajua kamoja tu kidogo tu, lakini maana zenyewe hasa kuna watu wake maalum ndio wenye kuzijua. Wakikusomea hao bwana, basi hata mlima unaweza kuhamishwa. Sasa hizi ni itikadi ambazo watu wamejengwa ili waiache Qur'ani na waziache hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata ukawa mfumo wa kusomesha, basi pia shekhe atakaposema tu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kadhaa, basi wewe uruhusiwi kuuliza wapi. Unatakiwa ukubali tu vile alivyosema shekhe, ndio hivyo hivyo. Shekhe amesema, Mtume akasema kadhaa, basi na wewe ukubali hivyo hivyo alivyosema shekhe, ndio hivyo hivyo. Hautakiwi kuuliza wapi, je, ni sahihi au sio sahihi? Hapana, uruhusiwi kuuliza. Hii ndio elimu iliyopandikizwa na watu wakasoma hivyo na wakajua dini inasomwa hivyo. Waman talaba alhuda, na yeyote ambaye ataifuatilia Qur'ani na Sunna vizuri, fahuwa imma zindiqun, basi mtu huyo ima aitwe mnafiq, wa imma majnuni, na ima atapewa sifa ya wehu, liajli suubati, kwa sababu ya ugumu fahamuhuma, wa kufahamu Qur'ani na Sunna. Yani watu wakisoma sana Qur'ani na Sunna wakazifuatilia, kinachofuatia kwao ni kuwa wehu. Watakuwa wehu, wataharibikiwa, watachanganyikiwa kwa sababu wamesoma sana Qur'ani. Kwa hiyo watu wakaiacha Qur'ani na watu wakaacha kuzisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa subhanallahi wa bihamdihi, anasifika Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zilizokamilika. Kam bayyana Allah subhanahu shar'an wa qadara, ni mara ngapi Allah amebainisha ndani ya Qur'ani na amebainisha pia hata kwa mazingira, khalqan wa amran fi raddi hadhihi shubha, mambo mbalimbali ambayo yamekuja katika kurejesha na kujibu shubha hii almal'una, tena yenye kulaaniwa, fikra mbaya kama hii ambayo yenye kulaaniwa, min wujuhi shatta, imebainishwa katika namna mbalimbali, balagat ila haddi daruriyat al'amma, tena ubainifu ambao umefikia katika dharura ya watu wote kuelewa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini cha ajabu bado inaonekana watu wengi hawajui. Kwa hiyo Qur'ani imetiliwa mazingira na shaitani kwamba wewe ukiisoma sana Qur'ani utakuwa mwehu, halafu hauna uwezo wa kuifasiri Qur'ani na kuijua. Kwa hiyo wewe unatakiwa uiache hii Qur'ani mpaka wale watu wenyewe maalum ndio wanaweza kuijua Qur'ani na ndio wanaweza kuifahamu Qur'ani vizuri, lakini sio kila mtu ataweza kuijua Qur'ani.
Haya ni maneno ambayo wameyaweka watu ndani ya jamii ya watu katika itikadi, na hatimaye watu wakaiacha Qur'ani na wala hawaijui Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani surati Yasin katika aya 7 mpaka aya 11, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kwa hakika limethibiti neno la haki kwa wengi kuna kwa makafiri kuthibitikiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahum la yu'minun, basi hivyo hawa makafiri hawaamini kile wanachoambiwa, kwa sababu wao wameshajengea kwamba ni jambo lisilowezekana, na kwa sababu wameshaikufuru Qur'ani hawaitaki, basi kile wanachoambiwa wao hawakiamini. Allah anasema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, hakika sisi tumeweka katika mashingo yao mapingu makubwa makubwa. Fahiya ila al-adqani, pingu hizo zimefika mpaka kwenye videvu vyao. Fahum muqmahun, hivyo utaona hata kugeuza vichwa kuangalia hawawezi tena, vile walivyojengeka na misimamo walioiweka na imani walioiamini hawataki kubadilika. Waja'alna min baini aydihim sadda, na tukafanya mbele yao kuwa na kizuizi cha kuifahamu haki. Wa min khalfihim sadda, na nyuma yao kuna kizuizi hawaelewi haki wanayoambiwa. Faaghshaynahum fahum la yubsirun, wamefunikwa na uovu na ukafiri waliokuwa nao. Fahum la yubsirun, hivyo hata wakitazama pia haki hawaioni. Wasawaun alaihim, basi ni sawasawa tu juu yao hawa makafiri. Aandhartahum, ukiwaonya, am lam tumdhirhum, ama ukiacha kuwaonya, la yu'minuna, wao hawataiamini Qur'ani na wala hawatayamini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma tundhiru man ittaba'a dhikra, hakika hii Qur'ani huwa inaweza kumuonya na kumrekebisha yule mtu ambaye amekubali kuifuata, amekubali kufuata uongofu wa Qur'ani. Wa khashiya arrahmana, na akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bilghaibi, naye akiwa hamuoni Allah. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, basi hao walioiamini Qur'ani na wakaisadiki Qur'ani, basi wabashirie watu hawa kuwa ni watu watakaopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na malipo matukufu watayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika msingi huu kuna faida. Miongoni mwa faida ni kwamba watu wanasema kwamba hawezi mtu kuijua Qur'ani wala hawezi mtu kuizijua hadithi za Bwana Mtume ila mtu ambaye ni mujtahid, mtu ambaye ameshafikia katika daraja la ijtihadi. Hata utaona baadhi ya walimu wanapokuwa wanazungumza baadhi ya mambo ambayo yamekosewa katika dini, hufikia hatua wanasema kwamba sisi tumejitahidi, tuko katika mlango wa ijtihadi, kwa hiyo tukipatia tunapata mara mbili na tukikosea tunapata mara moja. Mfano katika mambo ya kujitahidi wanaposema wao, mmoja alikuwa anazungumza juu ya uhalali wa kula wali wa 40. Mnajua 40? 40 mnajua? Ni ipi? Na
Itakapofikia siku 40 baada ya yule maiti kuzikwa.
siku 40 baada ya maiti kuzikwa. Wenyewe wanakuambia dalili yao kila kitu kina 40 40 tu. Musa aliambiwa siku 40. Waswahili wanasema siku za mwizi 40. Maiti ya kifa 40. Sasa yule shekhe akawa anahalalisha watu kula ule wali ambao wengine wa mashekhe wanawakataza kwamba huo wali wa 40 ni haramu kula, msile, kwa sababu katika dini ya Kiislamu hatuna kitu kinaitwa 40 baada ya mtu kufa. Kwa hiyo watu wasile chakula ni haramu. Yeye akasema bwana, hii ni jitihadi, hii ni ijtihadi na sisi tumejitahidi. Ukijitahidi bwana, ukipatia unapata mara mbili na ukikosea unapata mara moja. Kwa hiyo haina tatizo, watu wale, hii ni halali tu.
Sasa kwamba wao wanaielewa zaidi Qur'ani, lakini ijtihadi ina masharti katika dini. Wanawachuoni walipozungumza mlango huu wa ijtihadi kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo katika Sahihu al-Bukhari na pia katika Sahihu Muslim, katika hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Bwana Mtume anasema idha hakama al-hakimu, pindi hakim atakapotoa hukumu yake, fajtahada, akafanya jitihada ya kujitahidi kupatia ile hukumu yake, thumma asaba, kisha akaipatia ile hukumu kwa mujibu anapotaka Allah na mtume wake, falahu ajrani, basi huyo hakimu atapata malipo mara mbili. Yani malipo mara mbili ni kwamba malipo ya kwanza atakayoyapata ni yeye kutumia juhudi zake katika elimu yake aliyopewa na Allah, na malipo ya pili ni yeye kupatia ile haki aliyokuwa anaihukumu. Kisha Mtume akasema wa idha hakama fajtahada, atakapokuwa anatoa hukumu hakimu akajitahidi, thumma akhtaa, kisha katika jitihada zake akakosea, falahu ajrun, atapata jema moja. Jema moja hili ni kwamba yeye atalipwa kwa ile juhudi ya kujituma kusoma na kufuatilia na kuchunguza katika dini, lakini hatolipwa kwa kukosea. Na huyu mujtahid masharti yake miongoni, jambo la kwanza, mujtahid an ya'lama min adillati shar'iyya ma yahtaju ilayhi min ijtihadihi, anatakiwa awe ana elimu ya kujua dalili za kisheria. Mujtahidi yoyote anatakiwa awe na elimu ya kuzijua dalili za kisheria, dalili ambazo zitampelekea yeye kuwa na nafasi ya kujitahidi kuzijua aya za Qur'ani na kujua hukumu za Qur'ani, kuzijua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, an ya'rifa ma yataallaqu bi sihhati alhadithi wa du'fihi, awe na elimu ya kujua yale yanayofungamana na usahihi wa hadithi na udhaifu wa hadithi. Awe anajua elimu ya isnadi, ilmu ya isnadi, anajua sanadi, wale watu wapokezi wa hadithi wakoje, ni kina nani. Ana elimu ya rijali, yani elimu ya hadithi awe nayo kiasi kwamba haitampelekea yeye kuweza kutumia hadithi dhaifu katika kuleta dalili katika dini, au hadithi maudhuu kuleta dalili katika dini. Awe na elimu ya kuweza kuzijua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi na zisizokuwa sahihi. Sharti ya tatu, an ya'rifa nasikha wal mansukh, awe na elimu ya kujua nasikh na mansukh. Katika Qur'ani kuna aya ambazo ni nasikh na kuna aya ambazo ni mansukh. Lakini pia anatakiwa awe anajua mawaqi' al-ijma', sehemu ya ijma' ijma' al-ulama maana yake nini, ni wakati gani hiyo ijma' inafanya kazi, ili asije kutoa hukumu katika aya ambazo ni mansukha au akaleta kauli ikawa imekhalifu kauli hiyo na ijma'i ya wanawachuoni. Sharti la nne, an ya'rifa min al-adillati ma yukhtalafu fihi, ma yukhtalafu bihi min al-hukm, awe anajua katika dalili yale mambo yaliyotofautiana katika hukumu, kama katika upande wa takhsis awe anajua khas na am, awe anajua muqayyad, awe anajua mutlaqa, awe anajua muhkam, awe anajua mutashabih, awe anajua vitu kama hivi. Lakini pia sharti la tano, an ya'rif min al-lughati wal usul al-fiqhi, awe na elimu ya kujua elimu ya lugha ya Kiarabu na awe na elimu ya usuli al-fiqhi na yale yanayofungamana katika alfadhi na matamko ya lugha ya Kiarabu, awe na elimu nayo. Na pia vile vile awe na uwezo. Sharti ya sita, an yakuna indahu qudratun, awe na uwezo wa kielimu yatamakkanu biha min al-istinbat al-ahkam min adillatiha, ambapo ule uwezo wa kielimu utamwezesha yeye kwa ile elimu alokuwa nayo anaweza akaiona aya na akafanya istimbati ya kuweza kujua hukumu gani inayopatikana katika aya ile, jambo ambalo kwa mashekhe tuliokuwa nao kwenye nchi yetu halipo.
Lakini na wao pia wamejiwekea milango ya ijtihadi katika dini. Kwa hivyo mtu kama atakuwa hana daraja kama hii, basi hawezi kuwa ni mujtahid, na hivyo yeye atakuwa ni talibul ilmi, ni mwanafunzi, anawajibika atakapoulizwa suala la dini ama akaletewa suala la dini, basi aliulize, manake aende akasome katika vitabu, ajue wanachuoni wamesema nini, Allah kasema nini, mtume kasema nini, na wajibu watu kwa mujibu wa dalili za kisheria. Allah akatuelekeza ndani ya Qur'ani akatuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi pale mtakapokuwa nini hamjui. Kwa hivyo dini yetu sisi ya Kiislamu imetukataza kuigiza, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Nunia, anasema al-ilmu ma'rifatul huda bidalili, al-ilmu ma'rifatul huda bidalili, elimu ni kujua haki, ni kujua mwongozo kwa dalili. Ma dhaka wat-taqlidu yastawiyani, haikuwa elimu na kuigiza vinalingana. Elimu ni kujua mwongozo wa dini. Kwa nini? Kwa dalili. Dalili ni nini? Dalili ni nini? Na hadithi. Nyingine dalili ni Qur'an na Sunna. Dalili ni ushahidi mahakamani, ushahidi wa Qur'an na Sunna ndo dalili. Dalili katika dini, amesema Allah, amesema nani? Mtume, sio amesema shekhe. Shekhe, tunaomba dalili, unatuambia qala Allah Ta'ala, unasoma aya. Tukiona aya yako ina utata, twakuuliza ufahamu wa hiyo aya ukoje? Tueleze wanaume waliotangulia kwako wameelewa vipi hiyo aya. Mfano waweza kumwambia mtu tunaomba dalili, tunaomba dalili ya kusoma maulidi. Hii dalili watu wengi mnaijua, au sio? Dalili yake nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu, msalieni nyie. Hapo ndo sehemu ya dalili. Sasa ukipewa aya kama hii, cha kuuliza ni kwamba tunaomba utusaidie ufahamu wa hiyo aya, kwa sababu hii aya haijashuka leo, aya imeshuka kwa mtume, au sivyo? Kama aya hii ilishuka kwa mtume, bila shaka mtume ndiye aliyewasomea masahaba. Je, kuna sahaba aliyefanya maulidi? Na jawabu, hawakufanya kwa sababu walikuwa naye mtume. Kwani kuwa naye ndio sababu ya kufanya na kutokufanya naye? Kama walikuwa naye watu wa Madina, watu wa Taif si walikuwa hawana? Watu wa Taif kwa nini wasifanye? Na watu wa Maka kwa si walikuwa hawana mtume? Si alikuwa zake Madina, kwa nini wasifanye? Lakini kama mtume yeye alikuwepo, kulikuwa hakuna haja ya kumfanyia maulidi. Je, baada ya kufa mtume masahaba kwa nini wasimfanyie? Abubakar katawala hajamfanyia miaka miwili, Umar katawala miaka 10 hajamfanyia, Uthmani katawala miaka 12 hajamfanyia, Ali katawala hajamfanyia. Wote hawa basi walikuwa wanasahau tu, hii aya hawakuijua. Mnaelewa vizuri? Au kumswalia mtume ndio maulidi? Na wewe unauliza sasa, au kumswalia mtume ndio maulidi? Na nyinyi mnajibu nini? Mimi sinakuulizeni. Kumswalia mtume ndio maulidi? Maulidi ni jambo lingine na kumswalia mtume ni jambo lingine. Kama kumswalia mtume ndio maulidi, hatuna haja ya kupika chai sisi. Tukiswali tunamswalia mtume. Tukitembea tunamswalia mtume. Tukilala tunamswalia mtume. Tukikaa hivi tunamswalia mtume. Tukisoma hadithi sallallahu alaihi, basi kumbe muda wote tusoma maulidi tu sisi. Kuna haja gani ya mfungo wa sita bwana? Na kuna haja gani ya siku ya harusi? Kwa hiyo tutasema hiyo aya imelazimishwa kuingia mahala sio pake. Kwa hiyo ufahamu wa aya, masahaba ilipoteremka aya hii wakaenda kumuuliza mtume, Sallallahu alaihi wasallam, twajua namna ya kukusalimia mtume, hebu tueleze tukuswalie vipi? Naweza kumuuliza swala raka mbili yule bwana, sasa tunataka tumswalie mtume. Allah akatuambia sallu alaihi, mswalieni huyo. Tunamswalia vipi? Tunatawadha, ni raka hizo hizo mbili au ni raka moja au ni vipi? Kaifia ya kumswalia anatakiwa tufahamishe nani? Yeye mwenyewe mtume. Masahaba walipokwenda kuuliza, mtume akawaambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, mpaka mwisho. Kumbe huku ndo kumswalia mtume. Basi kuna ugomvi, kuna mtu atagombana na mwenzake bwana. Kumbe wale walielewa kumswalia mtume ndo hivi, na nyie mmeelewa kumswalia mtume ni nini? Kumwimbia, eh? Kumsomea habari za nje. Kumbe huko sio kumswalia mtume. Sasa kumswalia mtume jambo lingine na kusoma maulidi barzanji ni jambo lingine. Kwa hivyo maulidi sio ibada, ukifanya hupati thawabu. Na wewe ukisema kwamba mimi nikiwa pale mimi nitakuwa namswalia tu mtume sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallam, haupati thawabu. Ni sawa sawa na Jakopa amswalie mtume kwenye taarabu, atapata? Hapati. Mfano mwingine, dalili wanasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dalili za khitma, dalili ya kumsomea maiti Qur'an, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Mwanadamu anapokufa amali zake zote huwa zimefikia mwisho, hakuna kinachompelekea thawabu tena isipokuwa katika amali tatu. Amali ya kwanza ni elimu walioifundisha yenye kupatiwa manufaa, na sadaka. Amali ya pili ni sadaka yenye kuendelea, kachimba kisima, kajenga msikiti, hospitali na nini. Halafu amali ya tatu ni mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Sasa umeona jamani, huyu mtoto angelikuwa muovu tungekuja hapa sisi eh? Jawabu msingekuja, ni mwema huyu ndio maana mmekuja. Tunasema hivi sawa, hadithi hiyo imesomwa na Mtume na waliosikia wa mwanzo walikuwa ni masahaba. Nani alimsomea mwenzake Qur'ani katika masahaba? Naam, kuna sahaba alimsomea mwenzake Qur'ani? Au ndo kama kile kisa kwamba Mtume alimsomea Fatuma khitba? Eh? Jambo la pili, Mtume kasema au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake, hachoki kumwombea dua baba yake. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma afihi wa'af anhu, Allahumma akrim nuzulahu wawasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad. Akitembea anamwombea dua baba yake, akikaa amwombea dua baba yake, wakati wowote akimkumbuka amwombea dua. Au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Ibara imeeleweka Kiswahili? Nyie mmekuja kuomba dua kusoma Qur'ani, tupeni hadithi yenu. Au mtoto mwema anayemsomea Qur'ani babake, iko wapi? Qur'ani ni dua. Sio kweli kama Qur'ani ni dua. Qur'ani sio dua. Ndio maana utaona ukimaliza kusoma Qur'ani wanaomba dua, kwa sababu wenyewe wanajua pia Qur'ani sio dua. Au mkimaliza kusoma Qur'ani ampigi Fatiha. Sheikh akasema ila hadratil Mustafa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha, mkasema amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Sheikh leta dua huko. Ala, sijui tushasoma huko, hii nyingine ya nini tena? Kumbe wenyewe pia wajua sio dua, Qur'ani ni nyingine na dua ni nyingine. Na wewe kama kesho ukienda msikitini ukaambiwa baada ya swala Sheikh leta dua, ukaanza tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Sheikh omba dua. So wao pia wajua Qur'ani nyingine na dua nyingine. Umeeleweka vizuri? Kwa mahala pa kuomba dua ni kuomba dua, mahala pa kusoma Qur'ani kusoma Qur'ani. Tumeambiwa na Mtume tumuombee dua maiti, na hakuna anayekataa kumwombea dua maiti.
Japo itatumika lugha kwamba watu hawataki kuombea dua maiti zao bwana. Si kweli, hakuna mtu asimwombea dua maiti wake bwana. Ha? Kila mmoja muombea dua maiti wake na kila mtu anapenda. Wewe ukiwa unaswali, ukikaa katika tashahudi pale, unasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa sawa. Alafu unasema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Amani pia iwe juu yetu sisi na pia amani iwe juu ya waja wote wa Allah waliokuwa wema. Hapa ni waliokuwa hai ama waliokufa? Waja wote wa Allah waliokuwa wema. Waliokufa wanaingia hawaingii? Tumeshawasomea hitima tukisoma. Utasemaje hatuombei dua wakati kila tukiswali tuwaombea dua waliokufa na waliokuwa hai? Wote wema tuombeana dua sisi. Na ndio maisha ya Waislamu, maisha ya kuombeana dua sisi. Lakini sio kusomeana Qur'ani. Qur'ani tunasomeana kwenye tiba tu, ruqya. Kwa hiyo mkigawiwa juzu ukasoma wewe hupati thawabu wala unayempelekea hapewi. Na hivi kasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hapa ukiwafikisha watu wa Shafi kwamba katika itikadi ya Imamu Shafi'i anaitakidi kwamba maiti hanufaiki na Qur'ani unayomsomea, na anastadili na aya Allah anasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, mwanadamu hana cha kulipwa na Allah ila alichofanya mwenyewe. Sasa wewe ukimsomea maiti yako Qur'ani, wewe mwenyewe hupewi na wala maiti yako pia hapewi, na wali umeliwa bure. Ushaona faida yake kwa. Kwa hiyo ukisema kwamba kumsomea maiti Qur'ani ni kumuombea dua, tutasema wewe hujajua dua ni nini na Qur'ani ni nini. Hili jengo la msikiti mmeliona, kwa ujumla wake linaitwaje? Msikiti. Sawa sawa. Kwa ujumla wake hili jengo linaitwaje? Msikiti. Ukibandua ili dirisha hapa ukalipeleka pale nje, linafaa kuitwa msikiti? Kwa nini? Dirisha la msikiti sio msikiti jamani. Ha? Je, mlango wa msikiti hauwezi kuwa msikiti? Ha? Ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo ukiubandua ule mlango ukaupeleka pale, mtu akija kwenye basi, huu ni msikiti au ni mlango? Utajibu sio msikiti. Kwa hiyo dua ni nyingine na Qur'ani ni nyingine. Dua zimo ndani ya Qur'ani, lakini Qur'ani sio nini? Sio dua. Dua zimo ndani ya nini? Ya Qur'ani, lakini Qur'ani sio nini? Sio dua. Qur'ani ni nyingine na dua ni nyingine. Mfano mimi nikisema Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Suali, nimeomba dua au nimesoma Qur'ani? Nimeomba dua. Sijasoma Qur'ani bado. Si mshanielewa vizuri? Si ni aya kwenye Qur'ani hii? Kwani inaanzia hapa? Haianzii hapa. Hichi ni kipande kipo pale kinamaanisha kwamba hii ni dua. Wale watakaokuja baadaye huombea dua ndugu zao. Hiyo ndio tabia ya watu wema. Tabia yao ni kuombeana dua. Kwa hiyo hakuna anayekataa kumuombea dua aliyekufa. Tunakataa kumsomea Qur'ani aliyekufa. Kwa nini tunakataa? Kwa sababu mtume aliyeteremshiwa Qur'ani hakumsomea hata mmoja aliyekufa. Na mtume alikuwa na mapenzi na masahaba zake. Mwajua kuna kipindi mtume alifiliwa na masahaba 70 kwa wakati mmoja. Kaletewa taarifa zake na malaika Jibril. Walikuja watu kutoka vijijini kwa mtume wakaomba walimu wakawasomeshe dini. Mtume akachagua makura, wale wasomi wazuri, wewe 70 nendeni. Wakaenda. Wale wanakijiji kumbe kusudio lao wakawaue bwana. Wakaenda nao mpaka walipofika kijijini kwao wakawateka wakawaua wote.
Mtume anapewa taarifa zao, yuko msikitini, kwamba Jibril anamwambia masahaba zako waliokwenda huko wote wameuliwa. Ndio Mtume akasoma kunuti kuwalaani wale watu mwezi mzima, anawaombea dua Allah waangamize wale watu. Ndio asili ya kunuti ilikuwa hapo. Mbona hajawasomea khitma? Ya, alisahau. Au akisoma Mtume inakuwa haishiki mpaka tusome sisi. Muadh ibn Jabal alifiwa na wake wawili siku moja. Mke unamjua? Mke unamjua? Msiba wa mke sio mchezo. Wamekufa wawili siku moja, alafu akawasahau kuwasomea khitma. Inawezekana kweli? Ndio maana wanasema wanachuoni, lau kana khairan la sabakuna ilayhi, lingekuwa hilo ni jambo la kheri wangetutangulia wale kulifanya, lakini kwa sababu sio kheri hawakufanya, kwa sababu hakuna jambo ambalo sisi latukurubisha kuwa na Allah, yani kuwa karibu na Allah na kuwa karibu na radhi za Allah na kuipata pepo, ila Mtume katufundisha. Na hakuna jambo la tuweka mbali na rehma za Allah na adhabu za Allah na kutukurubisha karibu na moto, ila Mtume katutahadharisha. Alisahau kutuambia kuwasomea maiti wetu khitma. Na kama Mtume angesahau, Jibril angekuja kumkumbusha. Na Jibril naye alisahau. Alafu ukakumbuka wewe. Eh? Kwa hivyo wewe bwana ukachukua juzu kusoma, wewe hupati na unayempelekea hapewi. Alafu siku ya kiyama utaulizwa kwa nini ulifanya, alafu utaeleza alikufundisha nani? Mtume aliyetumwa mpaka kaondoka haja kufundisha, wewe umepata wapi? Wewe umeambiwa omba dua, wewe unasoma Qur'an, umepatia umekosea? Ha? Wewe umeambiwa ukiingia nyumbani kwa watu uwaambie assalamu alaikum, si ndio hivyo? Wewe ukafika ukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Kwa hivyo huu msingi wa sita ni msingi ambao watufundisha sisi kwamba lazima watu warejee kwenye Qur'ani, lazima watu warejee kwenye nini? Kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima turejee. Na watoto wetu lazima tuwasomeshe Qur'ani. Na sisi wenyewe lazima tujue kusoma Qur'ani. Lakini pia tuifahamu Qur'ani na tuyafanyie kazi mafundisho ya Qur'ani. Tufahamiana vizuri. Na wala useme kwamba ukisoma sana Qur'ani utakuwa mwehu. Ukisoma sana Qur'ani itakudhuru. Huwezi kudhurika, labda unaenda kujifunza uchawi tu. Kwa sababu kuna watu wameenda kujifundisha uchawi, wakakosea masharti ya uchawi, wakawa wehu wasingizie ati Qur'ani. Qur'ani wapi wewe? Eh? Qur'ani wamehifadhi watu wana miaka 10, wengine miaka 7, miaka 8, miaka 11 tele. Na ilikuwa ndio elimu ya kwanza mtu kabla hajaanza kusoma sijui lugha sijui nini, kwanza anahifadhi Qur'an. Alafu anaingia kwenye elimu zingine sasa. Na ukitaka mtoto wako awe madhubuti vizuri kwenye elimu yoyote, basi muhifadhishe kwanza Qur'an. Elimu yoyote akiweza kuihifadhi Qur'an, hakuna somo litamshinda, hakuna. Lakini wewe hajui ya taarifu moja, alafu waenda kumpeleka anahifadhi makorokoro tu ya watu. Eh? Mtoto anahifadhi waliopigana katika vita ya ukoloni wako wangapi? Mabwabi, watevi wote kahifadhi. Wamuza wewe mtoto, hebu tajie masahaba wanne wa Mtume. Sahaba ndo nani? Kwanza hajui. Alafu asema mtoto huyu mtoto wa Muislamu. Wapi? Ya inaweza kuwa kwenye nyumba nzima, family nzima hakuna anayejua kusoma alhamdu. Au haipo hii hali? Ipo. Wengi sana. Na yule atakayejua ndo shekhe wa familia huyo. Kuna baadhi ya jamii zina hali mbaya sana. Sasa waulize, kwa nini nyinyi hamjui kusoma Qur'ani? Leo tunawasikia baadhi ya wazazi, mimi sikuwa soma shule bwana, sikubali mtoto wangu lazima asome. Kweli mzazi anatoa pesa, anajituma, anajituma. Mtoto wake amalize darasa 7, aende sekondari, apike chuo, juhudi nzuri.
Mzazi hajui kusoma Qur'an na mtoto wake hajui kusoma Qur'an na wala hashughuliki. Kwa nini hajui kusoma Qur'an? Sasa kwa nini Waislamu hawajui kusoma Qur'an? Yakitembezwa majuzu kwenye khitma na watasoma inshallah. Kwa nini? Halafu wale mashekhe wanaosoma hawawaambia nyinyi kwa nini kila siku msoma inshallah inshallah? Kwa nini? Kwa nini hamjui kusoma? Abubakar kasoma Qur'ani mtu mzima. Wengi katika masahaba wamesoma Qur'ani watu wazima. Kwa nini wewe mtu mzima hutaki kusoma Qur'ani? Si uanze kidogo kidogo, leo unajifunza b, kesho unajifunza t, kesho kutwa utajua kusoma mstari mmoja, mtu ndogo mistari mitatu, baada ya wiki na wewe kidogo alhamdulillah unaijua. Lakini kila siku ukipewa juzu, Na mashekhe hawaambii kwa sababu wajua wakiwaambia si watajua wote kusoma. Wakishajua wote naye atakuwa shekhe sasa. Shekhe atakuwa nani? Kama yule bwana alisema kwamba sasa mkishahifadhi nyewe wote Qur'an atasalisha nani hapa sasa? Manake hapa anasalisha mtu mmoja sasa wewe umehifadhi huyu kai sio fujo msikitini. Matokeo yake magomvi tu, huyu awe babu, huyu awe babu, huyu awe babu. Yeye anajua kila aliyehifadhi Qur'an lazima asalishe. Si utamsalisha mke wako nyumbani? Haina tatizo. Sieleweka vizuri. Na siku ya Kiyama watu waliohifadhi Qur'ani Allah atawaambia wasome, wewe utasoma nini sasa? Wameshalipwa watu wa peponi, wameshalipwa tayari amali zao. Alafu Allah kwa furaha yake sasa atasema haya, kila mmoja asome alichohifadhi kwenye Qur'ani. Wewe utasoma nini? Utasoma nini sasa? Sheikh mmoja asema kuna watu wamesilimu, wameijua alhamdu kwenye khitma humu. Ah, wapi? Haiwezekani. Hakuna alhamdu utajua kwenye khitma hata siku moja huwezi kujua. Wamejua kul huwallahu tatu msikitini, wamejua. Hakuna. Mtu anasema kul huwallahu ahad, Allahu samad, hiyo ni kul huwallahu hiyo. Hamna Qur'ani, hamna Qur'ani hiyo. Haupati thawabu, hamna Qur'ani hivyo. Na leo kuna misahafu imeandikwa Qur'ani hapa, Kiswahili hapa cha Qur'an cha Kiswahili, Qur'ani ya Kiswahili hapa, alafu tafsiri yake hapa. Alafu mtu ataenda kuna ule msahafu, sasa najifundisha mwenyewe. Unajua siku hizi elimu imekuwa pana. Alafu anaweza kusoma ile ya katikati pale sasa. Yaani utasomaje wewe pale katikati? Si utafuruga tu. Utafuruga tu. Unaweza kusoma kwa unatukana tu, hujui kama unatukana. Min sharri ma khalaqa, min sharri ma halaqa. Au sio? Kujilinda na shari iliyoumbwa na Allah, wanasema kujilinda na shari iliyonyolewa na Allah. Utapata wapi thawabu? Haiwezekani. Kwa hiyo jambo la msingi watu tuelekee Qur'ani na tuzielekee hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utata unaowekwa na baadhi ya watu kwamba hakuna hadithi dhaifu, zote ni sahihi. Mtume hawezi kuleta maneno dhaifu bwana. Hawa watu wanaosema kuna hadithi dhaifu warongo hawa. Mtume wa Allah anaweza kuongea maneno dhaifu? Hii ni shubha mbovu ya shetani. Hivi wewe umemsikia mtume wa Allah wewe? Wewe hujamsikia wala hujamuona. Watu walikuwa wanatunga hadithi za mtume, wanatunga, mtu anakaa hivi anafikiria, anatunga kisa. Anasema hadithi ya mtume hii. Imam Ahmad anasema rahimahullah ta'ala, laula sanad laqala an-nasu ma qala. Ingekuwa hakuna elimu ya kujua wapokezi wa hadithi, basi kila mtu angekuwa anazungumza anavyotaka. Kila mtu angezungumza. Lakini ilikuwa ukiwasomea hadithi wanakuuliza, ehe, sammu lana rijalakum, tutajieni watu waliopokea kina nani? Unaanza an fulan, hadathana fulan, akhbarana fulan, ambana fulan. Sawa sawa. Kifika mwisho nakwambia hadha hadithun dhaifun, hadithi yako iliyosoma dhaifu. Kwa sababu gani dhaifu? Lianna fihi fulan ibn fulan kana kadhabu, kuna mtu umemtaja hapa alikuwa ni mjitu rongo tu hivi. Sasa mtu mrongo atatuletea maneno ya mtume sisi? Mtu muongo anajulikana kwa uongo, huyu namba moja, atakwambia maneno ya mtume utayakubali? Hata katika jumla ya maneno yaliyotungwa ya hadithi kuna maneno ya bwana mmoja alikuwa muuzaji wa samaki, anafanya biashara ya samaki. Ijumaa ikishaadhiniwa adhana ya Ijumaa huruhusiwi kuendelea kuuza. Sawa, ukiendelea kuuza unapata dhambi. Adhana ya Ijumaa ikitoka lazima uache biashara yako, nenda msikitini. Jamaa anaona muda unakaribia kuisha, karibu adhana itatoka, samaki hazijaisha.
Akafikiri akasema, man akala samaka yawm aljum'a dakhala aljanna. Hadithi ya Ibn Abbas hiyo. Atakayekula samaki siku ya Ijumaa ameingia peponi. Ah, kweli Mtume akasema da. Watu wakajagaya samaki pale, akamaliza mzigo. Hiyo itakuwa hadithi ya Mtume sasa. Hadithi ya Mtume itakuwa hivyo. Ukila samaki siku ya Ijumaa unaingia peponi. Sasa kuna watu walikuwa wanatunga hadithi. Hata kuna mmoja aliuchinjwa siku ya udhuhia, akasema mnanchinja kwa kutengeneza hadithi, nimeshaandika 3000 nimesambaza kwa miji mbalimbali, hamna tatizo. Wakachinjwa na yeye, na watu wakaanza kufuatilia kukusanya hadithi dhaifu na hadithi maudhu. Na leo alhamdulillah baadhi ya wanachuoni wameweka takhsisi ya vitabu maalum vya hadithi maudhui tu, hadithi dhaifu tu zimewekwa zote humu. Tumerahisishiwa elimu, lakini kusoma ndo hatutaki tu. Kwa hiyo watu tusomeni Qur'ani na Sunna kwa kasi. Tumefahamiana vizuri, na tuache kusema kwamba kuna hadithi dhaifu, Mtume hasemi dhaifu, zote ni sahihi tu. Sahihi ziko wapi? Wewe hadithi unaambiwa eti kitu cha kwanza kuumbwa na Allah ilikuwa nuru ya Mtume Muhammad. Ewe. Inakubalika kweli? Cha kwanza kuumbwa nuru ya Mtume. Kwa hiyo Mtume kaumbwa kabla ya Adamu. Kwa hiyo Mtume ni mwanadamu au Adamu ndio mwanadamu? Si maajabu haya. Allah akatuambia wa kwanza kumuumba Adamu, au sio? Na kitu cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni kalam. Wewe unatuambia cha kwanza kuumbwa nuru ya mtume, alafu ndio zikachukuliwa nuru za mitume wote pale kwenye kipande cha nuru ya bwana mtume. Ah. Halafu mtu akisema hivi, swali ala nabii. Eh? Haiwezekani kitu kama hichi. Kwa hiyo hakuna mambo kama haya. Lazima tuzijue hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazima tuijue Qur'ani vizuri. Imefahamika vizuri. Na imani kitabu chetu kimeishia hapa. Insha Allah Taala katika wiki ijayo tutasoma kitabu kingine kinaitwa Al-Qawaidul Arba, misingi minne. Insha Allah tutakitoa fotokopi na watu wengine wafuatilie ili tumalize vitabu vya tauhidi vyote ambavyo viko mbele yetu na tuweze kuijua tauhidi vizuri. Namuomba Allah tusamehe katika yale ambayo tumeyakosea, atujalie fahamu katika dini na atupatie hamu ya kuzidi kuifuatilia dini yetu, na atujalie mwisho mwema na wasamehe wazee wetu waliotangulia. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Toa adhana kwenda kuswali, muda bado upo. Sawa. Msikia Sheikh? Toa adhana kwenda kuswali, muda bado upo.